Kuna shoga yangu anataka ni acheni tu, ananitafutia ubaya, si kwa kunitafutia, yani ni ubaya mkubwa sana, sijui unanielewa. Mimi bwana, mimi natengenezaga keki, tena natengeneza keki professional, sio keki, unajua kuna zile kwamba unatengeneza keki za familia nini, no. Ili nawaambia kabisa ili msije mkasema kwamba yani hivyo. Yani natengeneza keki professional na ofisi yangu ninajitangaza, watu wananunua keki, watu maarufu, natengeneza keki zilizoenda shule. Sasa bwana, kuna kipindi sisemi kwamba eti nafanya hivi kwa sababu shoga yangu alishindwa kunisaidia, hapana. Kuna kipindi nilikuwa na shida, yani nilikuwa na shida kweli. Kipindi ndo nimeanza biashara ya keki. Nilikuwa na shida, kuna mteja alinipa oda kubwa mno, yani ilikuwa ni keki ya kwenda, tena sio keki moja. Ni sasa pesa ikawa haitoshi. Nikamtafuta yule shoga yangu nikamwambia shoga yangu nisaidie, kuna moja mbili tatu, nina oda ya keki na ni uhakika, maana aliokuwa amenitafuta kwa ajili ya hiyo oda ni mtu fulani hivi, mtu mzito, unaelewa vizuri, nisaidie. Nikishamaliza tu kutengeneza keki, nikideliver keki za watu, nakupa pesa yako. Binti akaniambia, hey, yani wewe Lizzy, unajua hayo mambo ya keki, yani unajifanya uko serious, lakini hizo biashara hazina hata faida. Yani hizo biashara yani ni biashara tu za kupoteza muda. Mimi nawajua watu wengi sana ambao washaanza hizo biashara wakaacha. Kwa hiyo wewe tafuta kitu kingine cha kufanya. Nikamwambia shoga yangu, wewe masuala ya kusema biashara itaenda haitoenda, hayo masuala niachie mimi. Wewe cha kunisaidia, naomba unisaidie hiyo pesa, mimi nitakurudishia pesa yako. Shoga yangu akanijibu akaniambia, mimi kusema kweli ingekuwa ni kitu kingine ningekupa hiyo pesa, lakini kwa hilo swala la kusema unaenda kupika keki sijui kufanya nini, mimi pesa yangu sitoi kwa mchezo. My friend alininyima. Alininyima yule mtu, alininyima shoga yangu, alininyima ile pesa. Kilichotokea ikabidi sasa nimtafute yule mtu, maana ni mtu tu ambaye anajielewa, anaheshimika, ni mtu mzito tu hapa. Nikamtafuta, nikamwambia, kwa sababu ni mwanamke, nikamwambia mami, sorry, naomba niongee na wewe, najua haikuhusu, lakini naomba niongee na wewe, labda utanielewa, kwa sababu nikikwambia tu sitokuletea oda yako itakuwa sio vizuri, lakini naomba niongee na wewe. Nikaongea na yule dada, yule dada akanielewa. My friend, yule dada akanilipa pesa mara tatu ya ile pesa ambayo alitakiwa anilipe. Sio, unanielewa vizuri? Nikamtengenezea keki kwa moyo wote, yani nilimtengenezea zile keki. Baada ya hapo, ile ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya mafanikio yangu kutengeneza keki. Kuanzia siku ile, sidhani kama itapita wiki sijatengeneza keki tena, keki nzuri, keki kubwa za kwenda. Huwezi amini, yule dada wa mwanzo yule ambaye ndo alinisaidia ile pesa, ambaye ndo alinipa ile order, tukawa marafiki, tukawa tunaongea, namtengenezea keki kwenye familia zake, kwenye events zake, kwenye marafiki zake, kwa watu akawa ananirecommend hivyo. Siku moja akawa amenipigia simu akaniambia, Liz, unajua unajitahidi sana, naenda Dubai nikuletee nini? Nikamwambia mimi chochote kile unachotaka kuletea letee. My dear, akaniletea jimashine kubwa kwa ajili ya kutengenezea keki pamoja na vitu vingine vingine. Akaniambia najua ushajipanga sasa, fungua frame sehemu, uweke bakery, uweke like professional baker. Akanisupport, nikaenda nikafungua. Muda wote huo shoga yangu akawa ananiambia huyo huyo dada anayekusaidia atakuwa ni Freemason, atakuwa ni mchawi, anataka kukutumia kwa sababu hakuna mtu yeyote tu ambaye anaweza akakusaidia tu for no reason, kuna kitu anataka. Akaongea maneno mengi, mwisho wa siku nikaacha kumwambia mambo yangu ya kubeka, sijui kufanya fanya, nikaacha kumwambia. Sasa bwana, nikafungua bakery, biashara ikaenda. Shoga yangu sasa alivyoona biashara imesimama, maisha yanaenda, kwa sababu aliona ghafla mara nimenunua gari, nimebadilisha simu, sijui nimefanya nini. Si unajua tena mambo ya kuposti vile, na posti order, na posti watu wamechukua order, na posti feedback za wateja. Yule bibi akaanza karibu, akaanza siku ananipigia simu ananiambia, ni Lizzy, unajua unatakiwa unishukuru mimi, maana kama sio mimi kukatalia ile pesa usingejiongeza na usingekutana na huyo mama aliyokusaidia. Kwa hiyo unatakiwa unishukuru mimi. Yaani mimi nilijua tu nikifanya vile nitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Mie tena he, unasemaje? Eh, nilijua tu nikikusaidia, yani mimi ndio natakiwa ukae unishukuru. Tena inabidi upike keki uniletee kwa ajili ya kunishukuru. Nikakata simu. Nikamwambia wewe mimi sina muda wa kugombana na wewe, nikakata simu. Sasa shoga yangu juzi juzi hapa akawa ameniambia kwamba mimi nataka kuolewa. Hapo mind you yani tulikuwa ni urafiki uliisha, sio kwamba uliisha kabisa, lakini urafiki ule wa kwamba yani ukinitafuta sawa, usiponitafuta sawa, ile hatukuwa tena ma BFF kama mwanzo. Sasa shoga yangu kanitafuta, nataka kuolewa. Nikampa hongera zangu, nikamwambia hongera. Akaniambia hey, shoga yangu, sasa kwa sababu mimi naolewa, sisi ni marafiki na unajua wewe ni mtengeneza keki professional, kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia sijui, nipe basi oda. Akaniambia sawa, nakupa oda. Akanipa oda. Akanipa oda ya keki ya harusi, ambayo hiyo keki my friend, nikitaka kuitengeneza tu matengenezo kila kitu si chini ya milioni, kwa sababu alikuwa anataka keki nzuri, keki kubwa, keki ya kwenda, yani keki zile za art, sio, unaelewa vizuri.
Alafu akanipa na oda ya keki ya kawaida ya usiku wa sijui ni usiku wa vyombo, sijui ni usiku wa nini, ambao sasa hiyo huo usiku unafanyika, alafu kesho yake ndio sherehe yenyewe. Nikamwambia sawa, nikamwambia basi inabidi ulipe deposit kwa ajili ya kununua vifaa. Kwanza akashtuka, he, nilipe deposit? Nikamwambia he, inabidi ulipe deposit kwa sababu natakiwa ninunue vifaa. Akaniambia, Lizzy, mpaka mimi unaniambia nilipe? Nikamwambia yeah, that's business. Hiyo ni biashara, hiyo ndio kazi inaniweka mjini, inabidi ulipe. Lizzy, tulikotoka leo unakuja kuniambia nilipie keki? My friend, keki nikitaka kuzitengeneza hizo keki na kuziuza hizo keki sio chini ya milioni 3.5. Mind you, alishindwa kunikopesha 500,000, na sio kwamba alikuwa hana, ni alikuwa nayo. Na huyu binti kwao ni wakishua, sisi kwetu ndio tia maji tia maji. Kwa hiyo yani sio kwamba yani pesa kama mnavyokumbuka kwamba alisema anayo ila hanipi. Nikamwambia ya inabidi ulipie kwa sababu sasa kama hutaki kulipia inakuwaje? Akaniambia basi sawa, nitakulipa. Kwanza unajua niko busy, hebu tengeneze hizo keki, haina shida, nitakulipa. Nikamwambia sawa. Nikaanza kutengeneza kwanza keki hiyo ya usiku wa vyombo. Nimetengeneza keki na watu wangu, tumemaliza. Tukafanya nini? Ikafika sasa usiku wa vyombo, nikawa nimempigia simu kabla ile usiku haijafika, nikawa nimempigia simu nikamwambia keki yako iko tayari na nyingine hiyo kwa ajili ya harusi iko pia tayari, lakini bado sijai, si unajua mpaka uiarrange ile, unakuwa umebake keki tofauti tofauti, kwa hiyo unakuja unaziarrange pamoja, afu unamaliza unaziremba. Ingetakiwa nirembe hiyo kesho yake siku ya harusi asubuhi mpaka jioni, ili jioni niipeleke ukumbini. Nikamwambia keki tayari nimeshamaliza, naomba uniingizie deposit yangu. Akaniambia "Ah, unajua hapa simu niko nayo busy, watu wanapiga sana, wewe njoo na hiyo keki, hiyo keki ndogo sasa hiyo usiku wa vyombo, njoo nayo, ukifika mimi nitakupa hiyo pesa." Nikaita gari tukapeleka mpaka keki mpaka nyumbani kwa biharusi. Tumefika, nikamwambia keki hii hapa, nikamtafuta, akaniambia Lizzy, una hata huruma, unaona nilivyo busy, mambo mengi yani jamani, akawa anataka kulia. Nikamwambia shoga yangu, hata usilie, mimi nimekwambia tu naomba tu deposit yangu. Akaniambia subiri nitakupa, kamfuate dada yangu. Nikamfuata dada yake. Dada yake akaniambia hela ya keki mbona tulishampa, nayo mwenyewe alisema atakupa, kwa hiyo akamuulize yeye mwenyewe. Nafika hataki kuongea, kila ninapotaka kuongea anaanza kuongea na mtu mwingine, anaanzisha mada nyingine. Kila nikitaka kumwambia wewe pesa yangu, anaanza wewe Magi, wewe sijui hizi wewe na wewe sijui mambo sijui mambo. Yaani jamani, nachanganyikiwa mimi na stress sijui nini, anachukua simu. Jamani, hawa watu mbona hawataki kunijibu jamani, huyu mbona hajafika? Walisema watakuja jamani, mbona hichi chakula kitakuwa kina chumvi nyingi jamani, mimi napata stress. Mimi nikashindwa kumwambia mpaka sherehe inaisha. Ule usiku keki imekatwa, watu wameisifia na kuambia hapo, watu wamemsifia keki nzuri nini, vitu vizuri, wakawa wanamuuliza keki umetengenezewa wapi, keki umetengeneza wapi? Akawa anawaambia he, kuna mtengeneza keki mmoja maarufu ni shoga yangu, nitawapa namba yake. Mind you, wakati anawaambia hayo mambo, mimi niko pale pale. Alikuwa na uwezo wa kusema kwamba hii keki aliyoitengeneza ni Lizzy, ila akawaambia huyo keki aliyotengeneza yani, na nimelipa pesa nyingi sana, yani hizo keki, yani keki yangu ya harusi kesho mtaiona jinsi ambavyo keki ni nzuri, mtaiona hiyo keki ni nzuri, hata nimelipa pesa nyingi sana. Yaani si mnajua nitaka mambo yangu yawe pambe, nitaka sherehe yangu iwe pambe, nitaka sherehe yangu iongelewe vizuri. Muda wote yuko na simu nakwambia anarekodi ile keki. Mara sherehe ikaisha. Muda sasa wa kuondoka, watu washaondoka ondoka, amebaki amepumzika, nami nikabaki. Nikamwambia naomba deposit yangu. Kwanza naomba hela ya keki ya leo, ukimaliza naomba na deposit ya keki ya kesho, ili kesho tusisumbuane, maana kesho yake atakuwa busy. Kesho tusisumbuane. Akaanza kuniambia, kwa hiyo uniamini? Mbona umenikalia kooni hivyo? Yaani umefanya mpaka sherehe yangu sijaenjoy vizuri. Maana muda wote ulikuwa unaniangalia, muda wote ulikuwa unanidai pesa. Yaani nimeshindwa kusherehekea sherehe yangu vizuri kwa sababu ulikuwa unaniangalia sana. Hapa nimemaliza watu wameniumiza kichwa, mambo yameenda vizuri sawa, lakini nilikuwa na stress muda wote kwa sababu unajua unanidai, unaniangalia kama unataka kuniua. Wewe bwana, mimi sasa hivi nina mambo mengi. Mind you, alituzwa mijipesa hivi, ndugu zao si wana pesa, familia yao si ina pesa. Kwa hiyo alituzwa na kuambia mkapu mkubwa ule, mkapu wa mtenga wa mavyombo ule pale, mtenga wa nguo ule mkubwa, mtenga ulikuwa umejaa mihela hivi. Na ilikuwa ni kitendo cha yeye tu kuchukua lile tenga akalisogeza hapa, akahesabu pesa yako moja mbili tatu, pesa yako chukua, au kushika simu kuniambia okay, namba yako iko wapi ya kutuma hela moja mbili tatu, akachukua hela akanipa. My friend, ndio kwanza akawa anamuita msichana wake, anamwambia hebu nanili, hebu hakikisha ile tenga umelifunga vizuri, hakikisha umeliweka hapa karibu na kitanda ili mambo mengine yasitokee, kwa sababu kuna watu ambao siwaamini. My dear, nilitoka nje, nilienda nikalia. Nilienda nikalia kwa sababu yani unajua yani mambo yaliokuwa yanatokea pale, the way alivyokuwa anafanya vitu, nikajiona mimi mjinga sana. Yani kitendo cha yeye kwanza kuanza kuniuliza kwamba mimi nilikuwa kwa nini unataka mimi nilipe, yani ilikuwa ni red flag ya kwanza mimi kujua kwamba huyu binti hatonilipa. Nikatoka pale nikawa nawaza kuhusu ile keki ya kesho, maana mind you nishaitengeneza. Na mimi ninapopenda mambo yangu napenda vitu vyangu viwe fresh. Yaani mimi nikikwambia na kutengenezea keki na kutengenezea keki, keki inakuja fresh. Kwa hiyo nisingeweza kuiweka hiyo keki kwa namna nyingine ikakaa zaidi ya wiki, no. Yaani ilikuwa ile keki lazima itoke. Na ni keki nishatumia gharama zangu. Sijui anaelewa vizuri.
Bahati nzuri huyu Mungu jamani, Mungu nyie hamtupi mja wake, Mungu nyie hamtupi mja wake. Nikapigiwa simu, kuna binti mmoja hivi akawa amenipigia simu, ni mteja wangu ambaye tunafanya naye kazi sana, akaniambia yani Lizzy, kuna emergency imetokea, ninatakiwa keki. Kuna ndugu yangu mmoja hivi mtu wake wa kutengeneza keki amekuja kumdamu yani kwenye dakika za mwisho. Kwa hiyo yani hata kama utaweza kunitengenezea tu keki nzuri tu, keki yoyote tu ndogo ndogo ya kawaida, naomba unisaidie. Nikamuuliza kwani ulikuwa unataka keki gani? My friend, Mungu huyu akanitajia keki ambayo kidogo inaendana na ile keki ambayo ipo. Nikamwambia hivi, nina uwezo wa kukupatia hiyo keki ambayo keki iko moja mbili tatu, moja nikutumie picha reference zake, picha ambayo ndio inafanana na ile keki. Nikamtumia ile picha. My dear akaniambia, Lizzy, unaweza kuitengeneza hiyo keki kwa muda huu kweli? Mbona hii keki ni complicated sana? Kwa sababu ashakujaga kipindi namtengenezea keki zake za mara ya kwanza, ashakujaga wakati nikiwa natengeneza keki, kwa hiyo anajua complications zake. Nikamwambia hilo swala mama niachie mwenyewe, keki ipo. My dear akaniingizia pesa yote, akaniongeza na nusu, akaniambia Lizzy, yani mimi nakwambia hivi, wewe chukua hiyo pesa, naomba udeliver keki. My dear, nikaanza kuandaa vitu kabisa, hela ishaingia hapo, nacheka na kuambia meno 62 yote yanaonekana, na kuambia nikaanza kutengeneza vitu kwa ajili ya kudecorate keki. Kesho yake ikafika mchana, nikadecorate keki nikamaliza. Yule dada akaja na gari yake na watu wake, nakwambia wakaja wakachukua ile keki. Yule dada alilia, alilia, akaniambia Lizzy, umeniokoa pakubwa sana, yani hujui tu, yani nitakuja kusimulia. Nikamwambia sawa. Yule dada akaondoka na ile keki yake nzuri, nakwambia akaondoka na ile keki ya harusi ambayo ilikuwa inatakiwa ni kwa shoga yangu. Baadaye imefika saa 12, shoga yangu ananipigia simu, Lizzy, keki unaleta saa ngapi ukumbini? Maana nimeambiwa keki mpaka sasa hivi haijafika. Nikamuuliza keki, hela keki kwa? Ananiambia Lizzy, bwana achana na hayo mambo, unaona mimi nitakudhulumu au mimi siwezi kukudhulumu. Hebu bwana, hebu leta keki ukumbini, acha maneno mengi, acha uswahili, usiwe mswahili. Akakata simu. Nikamtumia message, nikamwambia naomba keki yangu, naomba pesa yangu ya keki ya jana kabla sijaleta keki ya leo. Kama hutonilipa pesa ya keki ya jana, basi hata hii keki ya leo siileti. Yule bibi nakwambia akanipigia simu akaanza kunichamba, nilikuwa najua tu una roho mbaya, nilikuwa najua tu una wivu, yaani wewe msichana una wivu na una roho mbaya sana. Au kwa sababu yani nyinyi watu maskini ambao mmezaliwa kwenye familia za kimaskini mnakuwa na roho za kimaskini. Yaani keki tu kama yani pesa milioni 3, si milioni 3.5, si milioni 4 na kutoa roho. Mimi shoga yako unaanza kunidai, unaanza kunikalia kichwani, yani watu wote wamekuja wana amani, lakini wewe unaniangalia kama unataka kunimeza. Keki yenyewe sio nzuri, ndio maana hata sikutaka kuambia kwamba ndio keki umetengeneza. Una roho mbaya sana wewe. Kanisema nakwambia, kakaza fuvu, kanisema kanisema, akamaliza akakata simu. My dear, ikafika saa 1:30 sijui saa 2, naona akafika ukumbini akakuta keki haipo. Akanipigia simu na kuambia, wewe Lizzy uko wapi? Mbona na mambo ya kisenge, nitakupeleka polisi wewe, nitakushtaki na kuambia ukiniharibia shughuli yangu, nataka hiyo keki. My dear, nikamwambia nimekuambia nitumie pesa yangu ya keki ya jana. Naona akatuma ile pesa ya keki ya jana ambayo nilifanya akitegemea ile keki ya leo nitampelekea. Alipotuma ile pesa tu nikaona muamala, ile hela nikahamisha kwenye laini nyingine, nikamaliza nikazima simu. Nikachukua simu yangu nyingine na WhatsApp yangu nyingine huko ambayo situmiagi mara kwa mara, nakwambia nikaingia zangu online nikaanza kuangalia video. Na bakery nikawa nimefunga kwa sababu usiku huo nilikuwa sina oda nyingine, nikafunga zangu bakery, nikamwambia wafanyakazi wangu fungeni bakery hivyo. Tukawa tumeondoka, tumeenda zetu nyumbani, nimeenda nyumbani nikaenda nikascroll, nikaishi maisha mwenyewe. Kesho yake nakwambia nakuja kuwasha simu, missed call kibao, nakwambia missed call message kibao za matusi. Yaani nilichofanya, yani message zake ambazo na message namba ambazo sioni, nikianza tu ameanza na usenge usenge juu juu, nafuta juu kwa juu, sitaki masiara. My dear, mchana nikawa nimetoka nimeenda zangu bakery. Naona gari ya polisi imekuja imesimama, gari ya polisi. Naangalia shogangu kaja kapaki gari hapo, anasema ni huyo hapo, mkamateni. Mimi nikauliza polisi, mnikamate kwa kosa gani? Eti umechukua hela na umeshindwa kudeliver kazi. Nikawaambia naombeni mumwambie aonyeshe ushahidi. Mimi message zote ninazo, matusi yote yote ninayo. Naombeni huo ushahidi wa kwamba mimi nimechukua pesa yake. Hana, analeta kigugumizi tu, sijui mkamateni, mkamateni, sijui fanyeni kimepanda kimeshuka. Na mimi nikapiga simu kwa watu wangu. Jamani, kuna moja mbili tatu, wale wakapigiwa simu. Ile gari ikaondoka, shoga yangu akaondoka, akawa ananiambia nitakukomesha, nitakukomesha, hili jambo bado halijaisha, una roho mbaya sana nakwambia. Naona akaenda akawapa watu namba, nakwambia akaenda akagawa namba kwa watu, nikawa napigiwa simu kama customer care. Simu zinaita nakwambia, kila mtu ananitukana, kila mtu ananichamba, message za kutosha nakwambia. Nikachambwa na watu, nikachambwa na watu, naona mwisho wa siku akaja akakata tamaa. Yule shoga yangu nakwambia, siku hiyo nimeingia zangu huko nikakuta anachamba. Kuna watu wana roho mbaya sana. Unaweza ukawa na rafiki, unaweza ukawa na mtu ambaye unamwamini, ambaye unamuona mtu wa maana, kumbe akili hawana. Usije ukawa na urafiki na maskini kwa sababu ana roho za kimaskini. Kachamba kachamba kachamba, mwisho wa siku nikajenga nikamwunfriend, nikablock namba zake, nikablock kila kitu, akafia na ndugu zake huko.
Shoga yangu, ile keki nakwambia, keki niliyoipeleka nakwambia hiyo ambayo ilichukuliwa na wao wengine, nilipata mbona nilipata tu oda za kuhakika. Nilipata oda sana na kazi zinaendelea na maisha yanaendelea, naendelea kupost, naendelea kuenjoy na maisha. Yule mbwa kule kaenda kasambaza huko, nina roho mbaya, nina roho mbaya, nina roho mbaya. Haya, nyie mnaonaje mimi nina roho mbaya? Au nilikosea nilichokifanya? Shetani amlambe matako huyo shoga mtu naye. Eh, unategemea keki ya bure? Ulikataa kumkopesha mwenzako afu eti niletee keki ya roho mbaya, mavi mbwa we. Koma.